E bwana, taarifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambayo imetufikia muda huu yaliza Watanzania wote kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyo. E bwana, tumepokea taarifa hii ambayo ni uchambuzi wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ni kiongozi huyu wa chama cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yuko Ubelgiji ukimbizini kutokana na kile alichokidai kwamba ni kutishiwa maisha. Tundu Lissu ameeleza ni kwa nini Watanzania hawajui na hawawezi kupambania haki zao. Amefafanua kwa kina, ukimsikiliza ni lazima machozi yatoke. Amevujisha siri za aibu jinsi ambavyo serikali imeumiza wananchi na jinsi ambavyo serikali ya zamani, hasa serikali ya Julius Nyerere, ilivyovuruga hali ya nchi ya Tanzania, na hadi sasa wananchi hawajielewi, hawana mbele, hawana nyuma. E bwana, hii ni vuta ni kuvute ni kuache, msikilize Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Swali langu kaka Lissu, ni kwa nini Watanzania hawako active kupigania hizo haki zao kama wananchi wa mataifa mengine hayo ambayo umetulinganisha nao, kwamba kwa nini Wakenya wao wakiona wanaonewa, wanasheria nani, bodaboda, watu wasomi wanatoka hadharani, lakini kwa nini hayo hayo mateso hayo hayo yakifanywa kwa Watanzania tunajifungia? South Africa watu wanatoka hadharani wanaingia barabarani, lakini kwa nini kwetu sisi mtu anakuwekea kidole kwenye macho na bado huwezi kuresist? Kwa nini hasa? Tuna damu ya aina gani? Ni kitu gani ambacho kinatufanya tusiwe passive? Asante.
Karibu kaka Lissu.
Hili swali ni gumu sana, ni swali linalohitaji utafiti wa kisosiolojia haswa wa juu ya tamaduni zetu, ya culture zetu, ya namna ya maisha yetu and so on. Si jibu rahisi sana si swali rahisi sana kulijibu kwamba kwa nini sisi tuko hivi. But I can tell you, ninachoweza kusema kwa wazi kabisa, sio kwa sababu ni wapumbavu kuliko wapumbavu wa nchi zingine. Hapana, hiyo naikataa. Inawezekana ukiangalia historia yetu, na historia huwa ni muhimu sana, kwa sababu sisi tuko hivi kwa sababu ya yaliyotokea nyuma. Kuna wakati katika maisha yetu kama nchi tulinyang'anywa uwezo wetu wa kujitegemea, kujitegemea kimawazo, kujitegemea kifikra, kujitegemea kiuchumi, tukafanywa mateka wa walioko madarakani, tukafanywa wateja wa walioko madarakani. Ukiangalia katika, ukitulinganisha kwa mfano na Kenya, Kenya hawakuwa na nationalization kama za Azimio la Arusha. Kwa hiyo Kenya imekuwa na a very big private sector katika mambo mengi tu. Sisi, mtu yeyote aliyesoma kuanzia miaka ya 60, I'm generalizing, kuna kuweza kukawa na exceptions here and there, but generalization is okay. Yeyote aliyesoma miaka ya 60, 70, 80, 90, almost invariably amesomeshwa na serikali kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuo. Kuna kipindi ilikuwa ukitoka kazini, ukitoka chuo wanakupa na kazi. Hakukuwa na private initiative iliyokuwepo miaka iliyoanza kujitokeza miaka ya ukoloni. Private initiative, wananchi kujichukulia hatua za kujiendeleza wenye, ilizimwa miaka ya 60 ya mwanzoni kabisa. Kwa vyama vya wafanyakazi vilipigwa marufuku mwaka 64, wafanyakazi wakawa vibarua wa serikali, ombaomba kila Mei Mosi wanaomba sadaka kwa rais, badala ya kudai haki zao mitaani kwa migomo kama ilivyokuwa kabla ya 1964. Wakulima waliokuwa wamejiunga kwenye vyama vya ushirika vya wananchi wenyewe, KNCU na vingine vingi, ukienda nchi nzima, vyama vilivyojenga chuo cha ushirika Moshi, huwa natolea mfano watu na hicho kilijengwa sio cha serikali, ni mali za wananchi. Walijenga mashule, walijenga vyuo, chuo cha utafiti wa kahawa Lyamungo. Ukienda Bukoba, viwanda vya kahawa na Karagwe na wapi. Ukienda kwa Wangoni Matengo, they had a huge cooperative movement. Kulikuwa na initiative ya watu ambayo ilianza kujengeka miaka ya 50. Tumepata uhuru tukiwa a very vibrant society. Within a few years yote ile ikazimwa, wote tukafanywa omba omba, na tumebaki omba omba mpaka leo. Omba omba huwa hawafanyi nini? Huwa hawadai haki. Omba omba hawajui kupigania haki. Ndio maana kila mtu anasema tunaiomba serikali ifanye, kwa sababu we have been turned into a nation of beggars. Na hayo yaliyofanyika miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80. Tulikuwa nchi ambayo ilikuwa na very vibrant press kabla ya mwaka 67, 68, 69. Mwaka 68, 69 magazeti yote ya binafsi yakataifishwa, yakawa ya serikali. Daily News, Uhuru. Watu huwa wajiulizi hivi, kwa nini publisher wa Daily News ni Tanganyika Standard Newspapers? Hiyo Tanganyika Standard Newspapers inakuwaje ni mchapishaji wa gazeti la serikali? Ni kwa sababu it was part of the East African Standard Group, East African Standard Newspapers. Ya kwetu ikawa nationalized. Kwa tumekuwa tunaimbiwa wimbo mmoja na vyombo vya habari, iwe redio iwe magazeti, since then. Vyuo vikuu ni vyuo vya serikali, vyama vya siasa vipigwa marufuku, bunge likahasiwa, likawa castrated, mahakama ndio hizo. Kwa hiyo historia yetu hiyo, kwa maoni yangu, explains partly hali yetu hii passivity ya sasa. Ni watu ambao tumezoeshwa kuangalia juu na kuomba badala ya kudemand. Wakenya walipitia magumu sana, lakini wana historia ya struggle. Walipambana na Mwingereza, more than 100,000 Kenyans waliuawa na Waingereza wakati wa Mau Mau, more than 100,000. Kuna kitabu kinaitwa The British Gulag, ni kizuri sana juu ya nini? Ya what the British did to the Kenyans miaka ya 50 ya Mau Mau. But it is not just what the British did, It is what the Kenyans did in resistance. Kwa Kenyatta anapoingia madarakani 63 na 64 anaanza kujitajirisha, alipingwa immediately. Ndio maana ya ugomvi na Jaramogi, ndio maana ya mauaji ya kina Pio Gama Pinto 1964, Josiah Mwangi Kariuki 1975, Tom Mboya 69. There was a resistance. Moi anaingia madaraka, kulikuwa na resistance wakati wa Kenyatta in the 70s. Ndio maana Ngugi wa Thiong'o aliwekwa ndani kwa sababu they resisted. Ameingia Moi akaanzisha witch hunt ya wapinzani wake mwa Kenya mara nini, thousands of Kenyans were detained in Moi's torture chambers, but people resisted kwa sababu historia yao ni historia ambayo ina a long tradition ya struggle. History is very important. Kenyans take their politics absolutely seriously, especially educated Kenyans. They take their politics seriously. Educated Tanzanians, cha kwanza wanachosema, mimi sio mwanasiasa. Kama sio mwanasiasa, unashangaa nini kina Basil Mramba akisema hata kama mtakula nyasi tutanunua ndege ya rais? Kwa sababu educated people wana deprecate their responsibilities to lead. Kwa hiyo kuna majibu mengine I think, lakini historia yetu ni muhimu sana katika kutuelewesha sisi ni nini, ni kwa nini tuko passive, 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 passive hivi. Tunafikiria kwamba somebody, kuna mtu fulani ambaye anatakiwa aje atusaidie kuondoa haya. Sio sisi, sio jukumu letu. Watu wengine hawako hivyo. Hawa Malawi hawa waliishi na Banda 30 years. Na Banda was one of the most obnoxious dictators katika Afrika. But alipingwa miaka ya 60, ndio maana wakakimbizwa kina Kanyama Chiume, kina Orton Chirwa, kina nani wale. Malawians resisted, wakasambaratishwa, exile everywhere. But they remember those traditions of struggle. Na ilipofika wakati wa vyama vingi, waliondoa nani? Serikali ya Kamuzu Banda, chama chake. Na juzi nani amekuja huyu Mutharika na nani na kaka yake wanataka kuibia watu na watu hapana. Hatukubali kuendeshwa kipumbavu pumbavu, kijinga kijinga, kwa sababu hawajioni kama watu wanaohitaji kufadhiliwa na walioko madarakani. Sisi tunafikiria walioko madarakani watutendee mema badala ya tunawaomba watutendee mema badala ya kuwadai waheshimu hizo dhamana tulizowapa. So we have to find maybe kuna majibu mengine.